Now, karibuni katika Dr. Saddam Kenya, and today, guys, I've just received my first check. Hii ni check ya YouTube actually. It is my first one, and guys, ningependa sana kuwashukuru sana for support ambayo mmeweza kunipatia katika hii channel ya Dr. Saddam Kenya. There is a lot of content ambayo nashughulikia saa hizi that I'll be uploading kwa channel na mtakuwa mnafaidika. Najua kuna watu wengi wangependa kujua ni cheki ya pesa ngapi. Actually sio pesa mingi, it is around $600. So ukipiga hesabu kwa pesa ya Kenya $600 around 60K. It is the first check yenye nimepata kwa YouTube. Yeah, it is the first check kabisa, so sijaipata check nyingine ya YouTube. So I believe all this is as a result ya the support ambayo mmepeana kwa channel yangu, and guys, I really appreciate sana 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 you guys ambao mmekuwa mna watch videos ambazo nimekuwa nikiupload. Sijui niwashukuru vipi, but I really like to appreciate you guys very much. The check ilitoka last month but kulikuwa na delays. Now check za YouTube huwa zinatoka kama this month, alafu next month unaipata kwa postal address yako, yeah. So for you to earn on YouTube lazima ukuwe na postal address, alafu hiyo postal address lazima ikuwe verified. Na verification ya postal address yako, kuna barua kwanza utatumiwa pale, itakuwa na pin ambayo utaweka kwa akaunti yako, then itakuwa verified, so check zako zote zitakuwa zinakuja pale. So about the future of hii channel, kuna vitu mingi sana ambazo na plan kuweka kwa hii channel. Pia na plan ku diversify content, so kuna vitu mingi, kuna videos tofauti tofauti ambazo mtakuwa mnaona kwa hii channel yangu ya Dr. Saddam Kenya, na pia I'm planning on increasing the number of live streams ambazo nitakuwa nafanya kwa hii channel, because kwa live streams ndo watu wanaweza kuuliza maswali na tunaweza kuinteract. Kwa hivyo wenye na matatizo wanaweza uliza pale. Vile vile nimekuwa najitahidi toka day one kujibu maswali ya watu kwenye channel yangu, na I'm trying my level best. Ukiangalia video zangu zote, karibu kila swali imeulizwa nimejaribu kupeana response, ingawaje watu wengine huwa na wajibu then wana go silent, they don't give me feedback and everything. But the most happy thing yenye nafurahi sana ni kuwa I've added a lot of happiness. Nimesaidia watu wengi sana wenye walikuwa na issues kwa channel yangu, health issues. Kuna wenye wamefaidika, but vile vile kuna wenye ambao labda hawajafaidika na kuna wengine pia wameshikia channel yangu. I appreciate all of you guys because najua katika society hauwezi kupendwa na kila mtu yo, so lazima utakuwa na mtu ambaye anakupenda, lazima kutakuwa na wenye watakuwa hawakupendi, kuna wenye watakuwa wanakuchukia. But guys, mimi I really appreciate you guys. Ikiwa unafaidika na any of my videos, guys, just share the channel pia, yeah? Invite mabeshte zako pia waweze kulike, kusubscribe kwenye channel na tuweze kuinteract. Pia nashukuru nyote ambao mmekuwa mnanipatia support kwenye other platforms, kwenye Facebook, kwenye Instagram. Vile vile nimeanzisha TikTok, so kwenye TikTok pia nitakuwa naweka videos. Kwa hivyo kama uko na ma issues, labda unataka kuwatch short videos zangu very short, labda umeuliza swali na kutengezea tu jibu shasha naweka pale, then TikTok unaweza nipata, it is Dr. Saddam Kenya official. Yeah. Vile vile I think this is the last thing I'm saying. Vile vile I'm planning on adding other videos. Kama umekuwa unafuatilia page yangu sana, utaona nimekuwa nazungumzia challenges ambazo housemaids wanapitia wakiwa Gulf countries. Now I'm planning on creating videos ambazo nitakuwa naiweka pia kwenye hii channel. I think so. I'll give some trials nione vile itaperform. Kama itaperform poa zitabaki kwa hii channel, kama hazita perform fiti nitaitengenezea channel separate, then I put all of that there. So guys, I really appreciate this is my first check here YouTube, $600, and guys, I'm really glad about it. Nimeipata leo. I wasn't even aware that imefika, but I'm very glad, very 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 glad imefika. Now vile mnaona background yangu ni tofauti kidogo. I've decided to do my videos slightly tofauti kidogo.
I tend to realize kuwa usiku kuko silent kidogo, very silent, hakuna kelele nyingi. So my videos zingine mtakuwa mnaziona zitakuwa za hii setup ambayo niko nayo. It is not the best of setups, I understand that, but pia in life you make the best of what you have, yeah. So chenye uko nacho ndo unajaribu ku make it happen. So next week, ama nitasema this weekend, next week there is a video coming, na hiyo video ni about foods. Nasema ni tiba ya kupata mtoto kwenye hawajai kupata or something, but it is something yenye nitaonyesha ambao mnaweza kutengeza kama unatafuta mtoto sana ama umekuwa unatafuta mtoto sana, ama kama wewe ni mwanamke na umepitisha menopause na umeanza kupata hizo symptoms, kukosa usingizi usiku and everything. So kama umefika menopause na unapambana na hizo symptoms, hii video yenye itakuja next itakufaa sana. I'll just prepare for you something ambayo unaweza tengeza mwenyewe nyumbani and you can use it na ikusaidie kuliko kwenda kununua supplements. Some of these things unaweza tengeza mwenyewe nyumbani. So guys, I think this is the end of this video. I hope tutakutana katika videos ambazo zitafuata. Hii channel imetoka mbali sana. Sometimes huwa naketi chini najiuliza, wow, hii channel imetoka from ilikuwa na two subscribers. Hii channel ilianzisha na two subscribers and right now it is around 18,000 subscribers. So guys, what I can promise you ni kuwa much more better content is on the way, na nitakuwa nazungumzia topics nyingi pia. Kama uko na topic unataka nizungumzie, put it on the comment section, nitaigusia. They are very important because you are my audience na mimi nawasikiza nyinyi zaidi. So mimi naweza fikiria topic, lakini nyinyi pia mnaweza kuwa na input yenu ambayo ni important sana. As you can hear, kuna kelele nyingi nyingi za watoto zinalia kwa background, and fortunately hii area iko na watoto wengi sana, so it is very common watoto kulia usiku. Unajua watoto wana issues nyingi, sometimes tantrums and everything, so it is very common. So guys, I appreciate and have a great weekend. That's our weekend, yeah. Have a blessed weekend.